Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari. Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo. Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu. Vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoahidi wakati wa kipindi cha kampeni, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, yaani machinga, mamalishe, babalishe, waendesha boda boda, bajaji na kadhalika. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tulianzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wetu wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo tutakusudia kuviboresha vitambulisho hivyo, ikiwemo kuweka picha na taarifa nyingine muhimu kama ilivyo kwenye vitambulisho vya taifa au passport. Hii itawawezesha wafanyabiashara watakaotumia vitambulisho hivyo kutambulika, ikiwemo kwenye benki, na hivyo kupata mikopo kwa ajili ya kukuza biashara zao. Hii pia itawawezesha wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kukua na kutajirika. Na hilo ndio lengo letu. Tunataka wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wawe wanakuwa na kutajirika, na sio siku zote wabaki kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Viongozi, wabunge na watumishi wote wa serikali wenye kustahili kuhamia Dodoma tayari wameshahamia Dodoma. Kwenye miaka 5 ijayo tutakamilisha ujenzi wa ofisi na pia kuendelea na ujenzi wa makazi ya watumishi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja: barabara ya njia 4, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika. Na tutashughulikia swala la upatikanaji maji katika jiji la Dodoma. Nataka niwahakikishie wana Dodoma wote, mkiwepo ninyi wabunge na sisi wote na Watanzania, swala la maji tutalitatua haraka sana Dodoma. Mheshimiwa Spika, Masuala mengine ambayo tutayapa kipaumbele ni kama ifuatavyo. Tutafanya uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutashughulikia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutashughulikia masuala ya watu na makundi maalum ikiwemo wazee na watu wenye ulemavu. Tutaendeleza vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Tutaimarisha sekta ya misitu na nyuki ikiwemo kwa kuanzisha viwanda vya mazao ya nyuki ili sekta hiyo itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tutahamasisha pia wafugaji wa nyuki. Tutahakikisha wamiliki wa magari wanatoa mikataba kwa madereva ili kuipa hadhi inayostahili kazi hiyo na kuchochea shughuli za huduma za usafirishaji. Nilifurahi jana Mheshimiwa Spika, uliwatambulisha hapa madereva wa kina mama wanaoendesha malori. Ni matumaini yangu na wewe Mheshimiwa Spika utatoa mfano sasa, utaanza kuendeshwa na dereva mwanamke pamoja na naibu spika. Na katika hilo swala la madereva, inawezekana hata katika bunge hili ikatungwa sheria mahususi ya kuwalinda madereva wetu wa nchi hii, kwa sababu tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi na kadhalika. Na kwenye hili nitawaomba sana waheshimiwa wabunge mtusaidie sana katika maeneo yao. Hili napenda pia kuwaagiza viongozi wa serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa kuhakikisha wanatenga siku maalum ya kukutana na wananchi kwenye maeneo yao ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kero zingine ni nyepesi sana, zinaweza zikatatuliwa hata katika levo ya vijiji, lakini saa nyingine zinasubiri mpaka viongozi wa kitaifa wanapopita. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ni mengi sana. Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari. Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo. Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu. Vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.